Okay, mambo vipi? Ni JPS TV Online kwa kupata nataka mama Debsha kila pesa za kijiji kama na hivyo. Tuko na Castroma baba. Wewe muone ana ndevu, sio mwanaume ambaye ana ndevu kama na hivyo. Castroma, mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Sana.
Naona kama ndevu zimekuwa.
Ndevu ni kawaida. Unajua maana ya kufuga ndevu kwanza?
Amna, sijui nielewe.
Wewe ni mtangazaji alafu una akili. Mtangazaji anatakiwa kuwa na akili. Kwa maana nikikwambia eti maana ya ndevu ni nini, anatakiwa unanielekeza kwa maana nyinyi ndio watu ambao mna akili zaidi.
Yeah.
Yeah. Sasa maana ya ndevu ni mtu ambaye ana usongo wa mawazo. Ama kuna vitu vinamsumbua kwenye akili yake haviko sawa. Ndio maana mtu anaweka ndevu nyingi hivi, anaweka nywele nyingi hivi. Yaani mimi nina matatizo kwenye akili yangu, siko sawa kifupi. Unaweza ukaona natembea nafanya nini lakini sipo sawa, mawazo ni mengi sana yananisumbua.
Vipi uligunduaje kama una akili kichwani?
Sio kwamba sina akili. Mimi sijasema tu kwamba sina akili. Mtu akisema kwamba mimi sipo sawa, sio kwamba eti haana akili.
Yeah.
Yaani kuna mambo yanamsumbua akili. Ya, ndio maana mtu anasema mimi siko sawa. Ndio.
Kwa hiyo wale wanaume ambao wanafunga ndevu tuseme hawana akili, yaani wanakuwa wana stress labda hivyo.
Maana kwanza kufuga ndevu ni mtu akiwa anafuga ndevu ni mtu mwenye mawazo. Mawazo mengi na kuna vitu vinamsumbua. Ndio maana mimi nakwambia, na ndio maana mimi nimeamua kufuga ndevu.
Yeah.
Ya, na kuacha nywele kufuatana na nini, mimi ni mtu mwenye vitu vingi kichwani.
Okay.
Ya, kuna vitu
Lakini Castroma tumeangalia upande wa pili unasukwa. Hivi kabisa ni sahihi mtu wa kiume kusukwa?
hii hapa inaweza kushangaza watu kufuatana na nini kusukwa. Ila kwa sisi watu ambao tuna jina zetu hapa kambini, lazima kusukwa, lazima hiyo. Kwa maana sisi ni watu ambao tunaongelewa kila muda. Ya, hata kama hatuna kiki yoyote ile, kwa maana sasa hivi muziki hatufanyi, mambo mengine hatufanyi, lakini tunataka kila saa tuwe na kiki.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nilianza kiki toka kitambo na kiki ndo maisha yangu, mimi naishi kwa kiki.
Okay.
Ya, na ndio maana watu waga wanielewe. Kwa sababu mbona naishi hivi? Mara hivi, mara hivi, yani hamwezi mkanielewa kwa maana mimi naishi kwa kiki.
Watu wangetaka kujua wewe Castroma ukoje ukoje labda.
Nikoje.
Wanakusikiaga ni star. Castroma star tunamuongelea tunamsikia. Watu wangetaka sasa kujua hivi Castroma ni mtu wa aina gani, yukoje yukoje?
Castroma mimi ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida sana. Kwa maana mimi ni mtu wa kwanza ambaye napenda kucheka sana na kila mtu, mkubwa mdogo, rafiki yangu. Ila brother ukinizingua na kuzingua, yani nacharuka kuliko hata mvuta bangi. Ya, ndo gisi mimi nakuaga hivyo akili zangu yani.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tungetaka kujua hivi Castroma ni tukio gani ambalo ushawahi kufanya vile kwenye maisha yako mpaka hiyo jina la Castroma likaja na ukawa maarufu kiasi kwamba kila mtu anatamani kukujua?
Ya, kusema kweli mimi nishafanya matukio mengi sana.
Okay.
Kufuatana na jina ya Castroma nilipewa na marafiki zangu. Kufuatana mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda kuvaa Castroma sana. Castroma watu wengine hapa kama Tanzania wanaziita ni pensi. Kwa sisi Kiswahili chetu cha Kongo tunaita kapitula. Yaani nilikuwa napenda kuvaa kapitula sana. Nilikuwa napenda kuvaa pensi sana, ndo watu wakaanza kuniita Castroma, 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 Castroma.
Okay.
Yeah.
Lakini nimesikia kwamba kuna mtu akikucharua kwamba unaweza kuzidi hata ambaye anavuta bangi. Hivi mtu ambaye anavuta bangi ni mtu ambaye yukoje?
Mtu ambaye anavuta bangi ni mtu ambaye ukoje? Yaani mimi sijui kufuatana nini. Kwa maana kuna watu wenyewe wanaona mtu wa hata ukitomboka ukigombana na mtu. Kwa maana kuna watu ule sio kubure. Yaani ule unawezekana amevuta bangi. Ya ndo na mimi nawaambiaga sawa, kama ni bangi hizo ndo mnazosema bangi, sasa mimi huaga nacharuka kama vile mvuta bangi. Yaani watu ndo huaga wananifananisha hivyo, kwa maana mimi huaga na huaga mkali. Sipendagi mtu anizingue.
Yeah.
Ukinizingua tunazinguana, ndo naishigi.
Lakini ni sahihi vile kwa vijana kuvuta bangi, sigara, pombe kama na hivyo?
Sio vizuri kwa maana wanaharibisha malengo yao ya maisha. Sawa, kwa maana vijana wengi hapa kambini wanatumia shikata na ni shisha. Watu wengi wanasema shisha sio sigara, eti ni kitu ambacho kinawapa kama vile starehe. Lakini mimi kwangu najua shisha ni sigara, shikata ni sigara, ni kama vile hizo hizo bangi.
Yeah.
Ya, lakini sasa vijana wetu hapa kambini ukiwaambia wewe unaanza kuvuta sigara, eti hapana mimi sivuti sigara, navuta shisha. Na shisha ni hiyo hiyo tu, kama vile ni bangi tu, ni kama hizo hizo masigara ambao wanavyovuta wengine watu. Ya, ndio hivyo.
Wewe na unatumia?
Sijasema hivyo. Ila zamani ndo nilikuwa natumia hizo shikata. Kwa maana kipindi hicho mimi nilikuwa bonge. So kwa kusema shikata huwa zinatoa mafuta. Shikata zinagondesha mtu. Nikaanza kujaribu jaribu kutumia shikata hivyo na hivyo, lakini nilikuja kuona ni vibaya kwa maana zilikuja kuniharibisha. Yaani mpaka mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi hivi. Nikaona kumbe ni masigara tu yote. Nikaona acha niachane navyo.
Hivi unahisi wanawake wao wanakupendea wewe nini Castroma?
Wanawake. Yaani kitu ambacho mimi kwa wanawake wananipendea, sijui kama wanaweza kunipendea. Kwa maana mimi sina hela kwanza. Sina hela, mimi siko handsome. Siwezi nikasema mimi ni handsome kivile. Lakini mimi napendwa tu, nashindwa kujielewa mpaka natongozwa. Yeah.
Kwa hiyo unatongoza.
Mimi mpaka kuna wanawake wananitongoza. Lakini sasa unajua kujiangalia ni kitu ambacho Mungu aliniumba tu. Mungu aliniumba, mtu anatakiwa kuishi hivi, tunatakiwa kuwa hivi. Sasa ile yani wanawake wananielewa. Kuna wanawake wengine ukiwafuata wanaambia ah, Castroma. Ah, Castroma ni mtu wa vurugu. Hapana basi. Lakini kuna wengine wanawake sema ah, Castroma ni muelewa. Castroma ni hivi. Ndio hivyo.
Lakini vipi? Tungetaka kujua hivi Castroma una watoto wangapi?
Sasa hivi mimi na watoto watano sasa hivi.
Mama moja au?
Ah, kwa mama tofauti. So unajua mimi ni watu nilikuwa napendwa na watu wanawake wengi, natakiwa na wote niwatimizie haki zao ya. So unajua tena. Wewe ukiishi na mwanamke mmoja hutaweza kuwatimizia haki zao, lakini ikiwa unapendwa na wanawake wengi, na vile kisi nilikuwa napendwa japokuwa nilikuwa nimeoa, lakini nikaona kuwa nawatimizia watu. Kule kutimiza haki zao sasa ndo nikaenda kukutana na baraka za Mungu. Kwa maana ukizaa na kupata mtoto ni baraka. Sasa hivi mimi na watoto watano. Na hao watoto watano kila mtoto, kuna watoto watatu wana mama, kila mtoto ana mama yake. Na kuna watoto wawili wana mama wao mmoja. Ndio hivyo ya.
Vipi ushawahi kuimba?
Kuimba ndio nishawahi kujaribu kuimba lakini sijapata chance.
Ila sio kipaji chako.
Kuimba kwa kila mkongomani ana kipaji cha kuimba. Ya, sio wakongomani tumezaliwa na vipaji vya kuimba. Kwa maana kuimba sio mpaka urembe. Sio hivyo. Kuimba kwa sauti yoyote ile ambayo utakayotumia, ila mistari yako iwe vizuri na mashairi watu wayakubali, basi ndio kuimba yote hiyo.
Ila unajua kuimba.
Kuimba na kuwa najitahidi napima. Ya.
Ila nikupe kidogo tu tukitaka tusikie kionjo kutoka kwa Castroma, anatoa sauti, anasema hello.
Sasa mimi masuala ya kuimba sasa hivi siko na.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.